Na wanawake, niko na swali moja tu rahisi. I hope halitaudhi wanawake sababu wapendi kuambia ukweli. Hakuna mtu anapenda ukweli. Lakini ningetaka wanawake wanieleze, je, wewe mko asubuhi kumtayarisha mzee wako? Wewe hauendi kazi, lakini mzee akienda kazi pengine anamka 5, anamka 6. Unaamkaga na mzee kumtayarisha asubuhi? Ama ni kazi ya msichana wa kazi? Ni kazi ya nani? Ni yake ajitayarishe, ni yeye anaenda kazi. Kuna mother in law amekasirika sana. Alirecord video jana akaweka kwenye mtandao. Anasema chenye imemuudhi, ametoka pwani, amesema chenye imemuudhi, amechoka na mke wa kijana wake kabisa, amechoka naye kabisa. Sababu asubuhi alienda kutembea akapata pale asubuhi kijana wake anaamka, anaenda jikoni, anajitayarisha, anaenda kazi. Bibi amelala, hajaamka. Bibi akiamka ataamka akuje kwa kiti na duve yake aingie kwenye simu. Hawaulizi ama wamekunywa chai, hawaulizi ama wakosa, haimhusu. Yeye aletewe chai pale, yani yeye hafanyi kitu chochote asubuhi. Anasema mwanamke unaamkaje saa 4 kwa nyumba yako? Na anashindwa, ni malezi ya siku hizi, ni wazazi wanashindwa kufunza watoto kuwa mabibi. Sababu alikuwa anasema bibi unafaa unaamka 6. Mwanaume akitoka bafu anapata breakfast kwenye meza. Unamzindikisha akienda kazini, ni kazi yako kama bibi. Yes, mama, siku hizi ukiamka kwa kitanda WhatsApp, Instagram, Facebook, watu wako vipi? Hautaki kujua bwana ama anaenda kazini ama ndio ni shida yake, ni anaenda. Na wanawake nataka kuwatupia hili swali. Kama uko kwenye ndoa, pengine uendi kazi asubuhi kama mzee, unaamka saa ngapi kwako? Unatayarisha mzee ama anajitayarisha? Unamzindikisha ama anaenda tu? Nani anafungua gate asubuhi, wewe ama watchman ama msichana wa kazi? 0204445975. Sana sana hapo kwa kuzindikisha. Nataka kujua.
Mambo ni sare.
Niko salama kabisa mami, niambie.
Poa, haki nilikuwa natamani kuingia Radio Jambo, nimeshukuru.
Uko ndani ya Radio Jambo mami, na uendelee kutegea.
Haya, asante.
Sophie ukiwa Rongai.
Hello, habari Anita.
Niko salama kabisa Sophie.
Napenda kuchangia, mimi ni mgeni.
Karibu sana ndani ya Radio Jambo mami.
Ya.
Nieleze sasa mama.
Sasa mimi story ya kusindikizana mzee, mimi hapo
Aha. Umeolewa mami?
Nimeelewa ya.
Miaka ngapi?
For 10 years now.
14 Or 10 years.
10.
Na nani anatayarisha mzee asubuhi? Anaendanga kazi saa ngapi? Tuanze hapo.
Huenda kazi saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Yeye hakunywi chai kwa nyumba.
Kwa nini? Mama unapotea?
Hello.
Mbona hakunywi chai kwa nyumba?
Huwa anasema hapendi kunywa chai asubuhi, masaa asubuhi hivi huwa hakunywi chai.
Kwa hivyo anajitayarisha tu, anaamka, anaoga, anaenda.
Anaamka, anaoga, anaenda, but mchana ndio anarudi anapata lunch.
Also yeye yukuja lunch time.
Yeah.
But asubuhi unamtayarisha ama anajitayarisha?
Anajitayarisha, mimi hapo
Umelala tu.
nimelala kwa raha zangu.
Wala tukiwa Kisumu.
Hello.
Yes ma'am.
Habari ya Nitare?
Niko salama kabisa Violet. Niambie sasa mami.
Mimi mpaka nimtayarishe, nimwandalie kiamsha kinywa,
Amen.
nichukue hata Colgate yake, brush yake nimwekee hapo.
Ah, kwani nayo, kwani hawezi jiwekea Colgate?
Unajua nisipomwekea hivyo Nitare.
Ah, Violet umepotea mami. Tunawekea mtu Colgate kwa brush. Hilda ukiwa pole sana mam. Kelvin ukiwa Kinoo.
Mimi ni Kevin, nilikuwa shabiki mpya.
Yes, karibu sana ndani ya Radio Jambo.
Mimi nasema hivi Antarae. Hata wangu hakuna siku ambayo nifanyia hivyo.
Umeoa miaka ngapi?
Nilioa nikiwa na 25.
Sasa uko na miaka ngapi?
Sasa niko na 32.
Kwa hivyo umeoa miaka 7.
Nashinda nikiasolo tena asubuhi mwenyewe nijiamkie nijipikie chai, ai nashinda hata huwa. Ni hivyo tu.
Aki pole nacheka lakini inanibamba. Yaani wanawake unalala kabisa hauamki. Mzee anang'eng'ana na chai, brush, yani kwa raha zako tu. Masi ukiwa Kericho.
Aha, Anitare.
Yes ma'am, niambie.
Ni Masi kutoka Kericho.
Yes mami.
Mzee naye akitoka lazima ujue ni wewe ndio unatoa nguo anafaa, ni kila kitu. Si ni first born wako bwana.
Kiapo hapa firstborn sijakubaliana kabisa, lakini ni mzee wako. Ni mzee wako.
Ni mzee wangu but kwangu nafanya akae first born, lazima nijue anakula nini leo akitoka, anafaa nini, nampikia. Sasa unaacha mtu apige rangi kiatu bwana, na we unataka kukaa tu kwa mlango.
Sawa sawa, asante sana Masi. Lara ukiwa Kangemi.
Sasa Anita,
Niambie mam.
unajua inategemea pia huyo mzee naye anakutreat aje.
Kwa hivyo inategemea na venye anakutreat.
Ndivyo utamwamkia asubuhi, kumtayarisha, kumvalisha, kumwekea socks hapo, kila kitu.
Wako anakutreat aje?
Wangu ananitreat vibaya.
Anakufanyia nini mami?
Majukumu ya nyumba ameniachia.
Majukumu kama rent, watoto ama katiba.
Akishalipa rent ni hivyo tu.
Kila kitu ni wewe. Kwa hivyo hamtayarishagi asubuhi.
Sasa unajua asubuhi huwa tunatoka na yeye, lakini yeye mwenyewe hujichukulia nguo, kwa sababu mtu unatayarisha pia na yeye huwa anakutunza aje. Kama wewe mwenyewe unajitegemea vitu mingi, wewe mwenyewe ndio unafanya mama.
Kwa hivyo hamuangalii hata kidogo.
Bora tu yeye aoge, amke, achukue shati, tuende kazi.
Wanaume hapa nje mnaumia. Dan ukiwa Kahawa West.
Anita Le,
Yes baba.
habari yako?
Niko salama kabisa.
Hai, naweza shida kazi ya mwanamke ni gani ikiwa hiyo mimi ndio naamka kujitayarisha
Naweza shinda kazi ya mwanamke ni gani?
kabisa.
Sawa sawa, asante sana Dan. Ken ukiwa Magana.
Hello.
Yes Ken.
Habari yako?
Niko salama kabisa Ken, niambie.
Mimi niko tu salama. Shabiki mgeni.
Karibu sana ndani ya Radio Jambo baba.
Ya, nataka kupongeza tu kipindi yako.
Haya. Haya, asante sana, nashukuru. Yaani wanawake hapa nje kutayarisha mwanaume Nyinyi ni wale wa kuambiwa good night kama umelala. Anakuambia good morning, anakuambia bye akiendanga kazi, wewe uamki hata kidogo juu ama amekunywa chai kuhusu, na unajiita bibi ya mtu. Mwanamke hamki hata kidogo kumtayarisha mume wake, hata hajui amevaa nini, anaambiwa tu bye, anasema bye kwa kitanda atoki. Akiamka anaamka saa 4. Bibi ya mtu atamka saa 4 akae kwa kiti, ashike simu yake, aingie kwenye mtandao. Hata mimi aniulize nimekula, haimhusu. Na unasikia wanawake wengine akisema nimeolewa miaka 10 na mimi simtayarishi. Hiyo ni shida yake. Wajua wanawake, acha tu niseme hivi, which mta disagree pengine wengi wenyu. Wewe ni msaidizi wa bwanako. Akioa amepata msaidizi. Si mfanyakazi lakini amepata msaidizi. Na vitu zingine lazima utamsaidia. Kwa hivyo ningetaka wanawake uniambie, unamtayarisha asubuhi, unamzindikisha, unampatia breakfast, unampigia nguo pasi. 0204445 975, 0204445 975. Jambo, huu ni Abawa Kitengela anasema Anita Noanda, wanaume wengi sana wakienda pwani hawarudi. Jambo, mimi niko na mwanamke kama huyo, hakuna kitu ananifanyia. Inabidi nimrudishe kwao kwanza akafundishwe. Mimi ni Christine kutoka Mole, mimi wangu anatoka saa 10, haiwezekani kumtayarisha, mimi siamki saa 10. Wanawake ningetaka mnipigie simu kwa 020 44 45 975 mnieleze, unamtayarisha bwana kwa asubuhi, unamzindikisha, unamwandalia breakfast, unampigia nguo pasi? Ningetaka kujua. John Kikwai kwenye hashtag sema na anasema a husband is a king. Atengenezewe breakfast, viatu zitengenezwe, apatiwe jacket yake, afunguliwe gate na umbusu ukimwambia goodbye.